Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu kama ilivyo maeneo mengine duniani tuko kwenye wimbi la COVID awamu ya tatu. Natambua kazi ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita, kwanza kutambua uwepo wa ugonjwa, lakini pili kuleta kinga ambayo mtu anaweza akaamua ajikinge ama la kutokana na uamuzi wake binafsi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado kuna changamoto nyingi sana. Wananchi wetu wengi wanakufa ama kwa kukosa maarifa, ama kwa hospitali zetu kutokuwa na vitendea kazi vya kutosha, ama kwa madaktari wetu na wahudumu wa afya kutokuwa motivated kwa sababu wanafanya kazi wanachoka kupita kiasi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuzingatia kwamba changamoto hii inapoteza maisha ya Watanzania wengi sana, hapa mbunge mmoja mmoja ukimuuliza amepoteza ndugu wangapi ama wanajimbo wangapi, ni wengi sana. Nitaka tu nijue serikali ina mikakati gani ya ziada kuweza kutatua ama kukabiliana na hii changamoto kwa mazingira ya ziada tofauti na mazingira yaliyopo sasa.
Asante. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee mbunge kama ifuatavyo. Watanzania tunajua kwamba dunia nzima imekumbwa na ugonjwa huu, na toka tumeanza kuukabili ugonjwa huu kila nchi imekuwa ikitafuta namna mzuri ya kuokoa wananchi wake kwa kuwahusisha wataalamu katika kutoa elimu ya namna ya kujikinga ugonjwa huu. Nikubaliane naye kwamba tumepoteza ndugu zetu wale ambao wanapata tatizo hili, na bado wako wengine wanaugua, wako kwenye maeneo ya utoleaji huduma, lakini pia maambukizi bado yapo. Kwa nini ambacho serikali inakifanya sasa ni kutoa elimu kwanza ya kujua namna ya kujikinga na ugonjwa huu, lakini pia kuimarisha utoaji huduma kwenye maeneo yetu yote ya kutolea huduma, kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali za wilaya, mikoa, lakini pia na kupeleka madawa yale ambayo yanahusu na pia na vifaa vya kusaidia kutibu ugonjwa huu. Zoezi hili linaendelea nchini kote, huku pia wataalamu wetu wameendelea kushauri namna mzuri ya kukabiliana na ugonjwa huu kwa ngazi ya serikali, na sisi pia tunatumia njia hiyo kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari ili tuweze kukabiliana na ugonjwa huu. Na uzuri ugonjwa huu sasa tunashirikiana na Shirika la Afya Duniani, lakini pia tunapata uzoefu namna ambavyo wenzetu wanakabiliana nalo ili kuhakikisha kwamba kwanza tunapunguza na ikiwezekana na kuhakikisha kwamba nchi hii haiendelee kukabiliana kupata ugonjwa huu na kusambaza maeneo yote. Inawezekana pia kwamba hatua hii bado sio sahihi sana au haitoshelezi mahitaji ya kukabiliana na ugonjwa huu. Bado serikali inaendelea kushirikisha wataalamu wetu wa ndani kutafuta mbinu mbalimbali, lakini pia tunaomba na dua pia, ili kwa tunajaribu kutafuta mbinu zote. Tunajitahidi kutafuta mbinu zote ili mradi tunakabiliana na hili, na tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu kushiriki kamilifu katika namna yote inayoweza kusaidia kupunguza maambukizi, kama hivyo kuvaa barakoa pale ambako naona uko eneo hatarishi, lakini pia kutumia vitakasa mikono, maji tiririka pamoja na sabuni ni mambo ambayo tunahamasisha. Lakini pia madaktari wameenda mbali zaidi, wanatuhamasisha lishe bora ambayo itasaidia kuongeza virutubisho mwilini na kufanya mazoezi kuweka mwili imara kwa wale ambao wana uwezo wa kimwili. Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta mbinu mbalimbali kukabiliana na ugonjwa huu. Nitoe wito kwa Watanzania, tuendelee kushiriki pamoja katika kupambana na ugonjwa huu. Tumeona nchi mbalimbali pia nazo pia zinachanja, na tumeona pia kuna umuhimu wa kuchanja kwa sababu chanjo inaimarisha pia kuweka virutubisho ndani ya mwili. Najua kuna vipingamizi, watu wengine wanapinga, lakini kwa kutoelewa.
Na wale ambao wanapinga ni wale tu ambao hawajaguswa na tatizo hili ndani ya familia. Viongozi wa nchi hii toka ugonjwa huu ulipoingia walieleza wazi kabisa kwa Tanzania kwamba huu ugonjwa ni hatari, lakini mbinu mbalimbali zinatumika, madaktari wanashauri pamoja na chanjo, lakini tutajiridhisha kila aina ya tiba ili na sisi tuweze kuingia hapo. Nataka niwaambie Watanzania, tumetumia madaktari wetu wa ndani, wataalamu wetu wa ndani kwenda kufanya uchunguzi wa aina hizi za chanjo kama zinafaa na sisi pia kushiriki, na wamefanya hivyo, wameshiriki. Na tuliwatumia hawa ni madaktari ambao ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu ambao wamebobea kwenye sekta ya afya na wanaaminika pia hata huko nje, na kwa kweli ushauri wao na sisi tuna ushauri, tumejiridhisha kwa sababu hatuamini kama daktari huyu Mtanzania aliyezaliwa hapa na ndugu, kaka, dada akamshauri achanje chanjo ambayo itakuja kumpotezea maisha yake. Lakini pia wote mnajua kiongozi wa nchi, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangulia mbele pamoja na nyadhifa alizonazo, dhamana aliyoibeba katika nchi hii ya kuwalinda na kuwahifadhi Watanzania. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuchanja na kutuhamasisha tuchanje, lakini amesema chanjo sio lazima lakini muhimu. Chanjo sio lazima lakini muhimu kwa sababu inaongeza kinga mwilini. Kwa hiyo Watanzania tumeanza kuona wanajitokeza, na niendelee kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwenda kuchanja ili tuweze hayo. Hizi zote ni njia za kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Watanzania wote kwamba serikali tutaendelea kushirikiana na mataifa ambayo tunajua yana nia njema nasi na yanatumia njia mbalimbali katika kujikinga, lakini pia kwa kuwatumia wataalamu wetu kujiridhisha na hatua hizo kama zinafaa na sisi pia kushiriki kwa namna hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Jane Jerry James Ntate.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa.